Na mtazamaji, mgogoro umeanza kushuhudiwa baina ya naibu rais Rigathi Gachagua na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, kuhusiana na uongozi na mfalme wa eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya Bi Martha Karua aliweza kutengeneza kikundi chake ambacho kinajulikana kama Kamwene, kikundi ambacho anasema kwamba kinatetea maslahi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya, na ambapo pia tuliweza kushuhudia upande wa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuitisha mkutano na wafanyabiashara na wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya, ambapo sasa vita vimeanza kushuhudiwa baina ya Martha Karua na yule ambaye ni kiongozi ama naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na yule ambaye ni kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo Bi Martha Karua ameonekana kumshambulia naibu rais Rigathi Gachagua kwa matamshi yake kwamba yeye ndio kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Nataka tu niweze kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii, ambapo tumeweza kushuhudia naibu rais Rigathi Gachagua mara nyingi amekuwa akisema kwamba yeye ndiye mfalme wa eneo la Mlima Kenya, na hivi majuzi tumeweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua, akisema kwamba ameweza kukuja na kikundi ambacho kinajulikana kama Kamwene, kikundi ambacho anasema kwamba kinaangazia maslahi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya, ambapo anasema kwamba maslahi ama kikundi hicho kinaunganisha wakazi wa Mlima Kenya, na hii ni ishara kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua na Martha Karua wakaweza kugongana ama pia waweze kuwa pamoja, na ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda naibu rais Rigathi Gachagua endapo ataweza kuwania kiti cha urais, basi huenda akaweza kumteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, naomba tuniweze kupata hisia zako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.